Wizi huo unaohusishwa na kuwepo kwa biashara ya vyuma chakavu ambayo imepelekea watu wasiojulikana kufanya uharibifu huo na kuleta athari kwa wananchi. Hivyo ameiomba serikali kudhibiti biashara hiyo ili kuzuia athari zinazoweza kujitokeza.
Yani hilo vyuma vya kavu yani ndio tatizo kubwa, suluhishi kubwa vyuma vya kavu. Yani ikiwezekana ipigwe stop kwa saa kutokana na hali inavyokwenda sasa hivi. Yani sio madude haya mpaka huko magarini mwetu, mpaka yani umelaza gari sasa hivi kila kitu kinachukuliwa. Acha mbali mavyuma haya. Hapa gereji hapa. Kwa sababu vimechukuliwa hivi hapa, tambua watu wa gereji wanakuja watu gereji hapa wanachukua mashine imewekwa mambo kibao wanachukuliwa hapa gereji.
Palikuwa pana chaka kubwa, tukalifyeka ile chaka, kulifyeka tukaona athari za nguzo, vyuma vimetolewa, vimeibiwa, vyuma kama sita. Sasa kuviona vile vyuma tukaona hapa inabidi tupige shirika, kwa sababu nguzo moja ilikuwa tayari imebendi, imepinda na athari ya umeme huu mkubwa, tukaona hapana, ila tuwapigie shirika. Kupigia shirika ndo baada ya siku mbili tatu wamekuja kutizama.
Meneja mkuu wa shirika la umeme ZECO Mshenga Haidari Mshenga amesema tukio hilo lililofanywa na watu wasiopenda maendeleo linaweza kusababisha kukosekana kwa umeme na kuzorota shughuli za wananchi, hivyo shirika litaharakisha kulifanyia kazi suala hilo kwa haraka.
Hii Zanzibar itakosa umeme kwa uchache mwezi mmoja mpaka kuweza kurekebisha hali kama hii hapa. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi wasione tu kwamba wanatafuta riski, lakini watatuathiri kwa sababu hata na wao watakuwa wameathirika. Umeme sasa hivi nadhani ni nishati ambayo inatumika na kila mtu.
Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara amesema serikali haitosita kumchukulia hatua mwananchi atakayebainika kufanya hujuma hizo na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Halikuwa hili tu, watu wameshafikia mbali zaidi hadi transformer wanazishusha kwa ajili ya kupata kopa na vitu vingine vingine ndani ya transformer. Hii jamani, hatua tulofikia sio njema tena. Biashara hii tunajua kuna watu wanapata riski kupitia biashara hii, lakini riski iwe ni riski halali, si riski hii ya kutuathiri sote. Chuma kinachouzwa kwa 3,000, 4, 5, athari yake ukija katika kukitafuta hichi ni zaidi ya 200,000 3.
Nikiripoti Swaila Pongwa wa ZBC.